Halisi ambapo waumini zaidi ya 600 wamekuja kusafiri na treni hii Deluxe ambayo inatoa nanga yake hapa, ambayo inaondoka hivi sasa kuelekea Kigoma. Tumezungumza na kiongozi wa waumini hao ambao wamezungumzia kwa namna gani basi wameweza kusafiri na treni hii mara kadhaa, lakini lengo hasa la kusafiri na treni hii ambapo wameelezea kwamba gharama nafuu, salama pamoja na huduma ambazo zinapatikana katika treni hii imekuwa sababu kubwa hasa ya kufanya wao kutumia huduma yetu ya treni hapa TRC.
Lakini sababu kubwa kabisa ni amani. Halafu pia usafiri wa treni kwetu tunaona usafiri salama sana, maana yake ni usafiri ambao ni salama zaidi ya mwingine tunaoona wote. Alafu cha tatu, tunakwenda tukiwa moja, tunaanza safari pamoja hapa wote na tunafika pamoja wote. Lakini ingekuwa ni magari tumechukua, ni magari mengi, sijui kama wote angefika salama kwa muda mmoja, kila mmoja angefika na muda wake. Kwa hiyo tunaondoka hapa kama mlivyoona, tumeshukuru kwa pamoja na tutafika, tunaingia kwa pamoja. Kesho jioni, Jumapili ni hija, tunamaliza saa 2 tunapanda treni tena kwa pamoja, na Jumanne tunaamkia hapa tena kwa pamoja.
Leo siku ya Ijumaa tuna treni maalum ambayo inajumuisha wasafiri wa group travel wa kanisa halisi wanaenda kuhiji kule Kigoma. Ni watu takriban 650 wanaoenda kuhiji, wako ndani ya treni yetu. Treni yetu hii tumeendelea kutoa huduma katika magrupu mbalimbali. Mkumbuke kuna kipindi tulimsafirisha Mheshimiwa Diamond, mwanamuziki msanii wetu, mpaka Kigoma, safari ambayo ilifana sana. Kwa hiyo tunaomba wananchi pamoja na magrupu mbalimbali yanayosafiri kutumia usafiri wa reli kwa sababu ni huduma ambayo ni sahihi na ni huduma bora.
Mpenzi mtazamaji, shirika la reli limekuwa likipokea makundi mbalimbali kama nilivyoeleza hapo awali. Umemsikia mkurugenzi wa huduma za treni ambaye ameeleza kwa namna gani shirika limejipanga katika kupokea makundi mbalimbali na kusafirisha abiria wengine wa kawaida kwenda masafa marefu. Lakini pia ameelezea huduma ambazo zinaendelea kutolewa za usafirishaji wa mizigo kuelekea mikoa mbalimbali ya hapa nchini. Jitihada hizi zinazofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lengo kuu hasa ni kuhakikisha inaboresha huduma ya usafiri wa reli hapa nchini, lakini pia kupitia Wizara ya Uchukuzi pamoja na shirika la reli wamekuwa mstari wa mbele katika kusimamia jitihada hizi zinazofanywa. Kutokea hapa Kamata jijini Dar es Salaam, ulikuwa nami Sami Omari na mpiga picha wangu alikuwa ni Ivan Mateni. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.